Kwa hivyo Gen Z wamekuja, hakuna mtu alikuwa anajua hizi miujiza za Mwenyezi Mungu, analeta watu wake kwa njia ambayo kwamba yuwatakaye mwenyewe. Kwa sababu ahadi ukiahidi mtu jamani, mtekelezee. Kama si leo kesho, kama si kesho kesho kutwa, lakini mtekelezee. Na isichukue muda, manake anayesubiri ni mtu kama wewe. Wewe ukishiba hujui mwenye njaa. Na ni kweli aliyeshiba. Hii ya IEBC nasikia huenda leo ishatiwa saini ama bado, lakini jambo la muhimu, Rais kusikiza Wakenya vile wanavyotaka ndio inayohitajika kwa hii taifa letu la Kenya. Wajua mali wa vijana wameanza sasa, sioni kama utakuwa utaenda hii lawama itaenda kwa mtu fulani ama kwa mrengo fulani. Hii lawama haiendi kwa mrengo sasa. Inabidi kila mtu abebe msalaba wake kwa sahihi, kwa sababu mambo ya UDA, mambo ya Azimio, hiyo iliwekwa kando. Tulijua tuko kuna rais ambaye yuendelea na hii taifa. Sasa ahadi zilikuwa zimeletwa ndio hazijafaulu. Nafikiri baba hiyo ahadi yake aliyotoa, yani Raila yake tayari tulisema alikuwa kando. Sasa hawezi kutekeleza ile yake. Anatekeleza ule ambaye yuko kwenye aliyechukua. Sasa Ruto, kila mtu alikaa kando akanyamaza, tukakuachia wewe uendeshe taifa. Sasa taifa imeendelea, Wakenya wameangalia, wanangojea, lakini kungoja ngoja iliumiza matumbo, ikabidi mahali imefika imekuwa mabaya sana. Kwa nini? Ahadi zimekuwa nyingi, lakini matakwa ya ahadi hazijatimizwa. Kwa hivyo Gen Z wamekuja, hakuna mtu alikuwa anajua hizi miujiza za Mwenyezi Mungu, analeta watu wake kwa njia ambayo kwamba yuwatakaye mwenyewe. Kwa sababu ahadi ukiahidi mtu jamani, mtekelezee. Kama si leo kesho, kama si kesho kesho kutwa, lakini mtekelezee. Na isichukue muda, manake anayesubiri ni mtu kama wewe. Wewe ukishiba hujui mwenye njaa. Na ni kweli aliyeshiba hajui mwenye njaa. Hata ukijaribu kuelezea mtu wana mimi nina njaa siku tatu nne, ule aliyeshiba anakuona kama chizi, anakuambia wewe unaongea nini? Wewe unaongea urongo. Kwa hivyo kama mmeshiba jamani, na tuko taifa moja kama Wakenya wote, wale ambao kwamba wako ICU. Mimi nasema wako ICU kwa sababu gani? Unajua ICU ndio mwisho ya binadamu duniani na akhera, na hapo ndio anangojea. Sasa ya nini Wakenya wafikie hapo? Na tulikuwa tumeambiwa miaka 60 kwanza ya uhuru Wakenya wako kwenye shida. Juzi walituandikia kwenye gazeti, tuko kwenye shida. Sasa kama tuko kwenye shida, mbona tuongezee shida zingine na hali ya kwamba tuko kwenye shida tayari? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, hawa vijana wamekuja kwa hisani yako, tumekaa kando, wameletwa, hawakuletwa na mtu yeyote. Hakuna mtu ameleta advice hiyo, kwa sababu kama ingekuweko juzi ungewaona. Madamu waliposimama wameona kuna watu wameingia hata kuharibu ile nia yao, ndio unaona wamenyamaza. Kwa hivyo hawataki mtu aingilie hiyo nafasi. Kwa hivyo ukisema unataka kuwaita State House, hawajakataa, wanasema utaita wangapi? Maanake hii fikra si ya mmoja, hii fikra ni ya wengi waliochangia haya mambo, na tena si kwa through kuonana face to face, ni mtandao. Kwa hivyo wanaomba uongee na wao, na nafikiri baadhi ya wao waliongea nao, si wote, na ulisikia waliokuuliza, wamedemand mambo mengi na wewe umekubali yote. Kwa hivyo Rais, kama umekubali, hata Mungu anashuhudia kwamba wewe umekubali, tekeleza yale, na kama umeshindwa si aibu. Mimi sioni kama ni aibu. Uongozi uliingia kwa njia ulioingia na tukakuacha pale. Kubaliana na matokeo yaliyofikia pale. Kusema nimeshindwa, hiyo kwanza ni mileage kwako. Wakenya watakupongeza sana kwamba mimi nimeshindwa na kweli nimejaribu lakini nimeshindwa. Hiyo ni sawa kuliko ukatalie pale ikuwe sasa ni aibu. Ukikatalia kitu inakuwa ni aibu na taifa itakuona kama wewe si mtu ulikuwa unapenda hii taifa. Na sote tuna nyimbo yetu ya kitaifa kwamba tunapenda amani, tunapenda amani. Amani yenyewe iwe ni ukweli, si mambo ya kando na kando. Kwa hivyo mimi ningesema hivi, Mheshimiwa Rais, kama Wakenya wamechoka na wewe, kubaliana na matokeo kwamba wasikupatie masharti mengi, manake kutoka hii utaingizwa na hii, kutoka na ile watakwambia na ile. Unajua kufukuzaa kuambia toka, Waswahili wanasema kama huyu mafumbo unaelewa mapema, usingojee masharti yote, manake wamekubana, wamekubana na wataendelea kukubana. Unakubali bill once ume step one side kusema ninakubali, basi washaona kwamba umekubali, ni ukubali kila kitu. Kwa hivyo ningekuomba Rais, usiwe mtu wa kukatalia mahali ambapo imeshindikana. Ndio unaona kila mtu kwa hii Kenya, kuanzia opposition na Wakenya wote wameenda against wewe. Kama wako najua kuna wale wachache watakusupport, si makosa.
Lakini wengi wape. 35 counties wameandamana, na hata wewe ulikimbilia majority bungeni, maana yake nini? Ufaulu. Kwa hivyo wengi sasa wamerudi, wamekukataa, si wachache. Sasa kama wengi wamekataa, 35 counties, kaunti 12 ambayo imebakia tu ndio ifike 47. Kwa hivyo wengi wape, wamekubaliana, wameshindwa rais, basi kwa roho safi uondoke. Asanteni.